Zaidi ya walimu 1,000 wamefutwa kazi tangu mwaka 2010 kwa kuhusika kimapenzi na wanafunzi. Haya yamebainika kwenye kikao maalum cha kamati ya elimu katika bunge la Seneti kilichokuwa kinajadili idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa wajawazito au kujifungua wakati wa mitihani ya kitaifa mwaka jana. Makori Ongechi ana mengi kuhusu taarifa hiyo.
Kipya Kinyua John.
Suala la mimba za mapema na kudhulumiwa kimapenzi limejitokeza waziwazi katika kikao cha saa 5 cha wanakamati wa elimu katika seneti mapema leo. Maseneta wakiwataka wadau tofauti kuelezea ni kwa nini taifa lilishuhudia idadi kubwa ya watoto wasichana waliojifungua wakati wa mitihani ya kitaifa.
If you consider that period of 9 months, between 8 and 9 months, the large section of that period is when the children or students, the pupils or students are in school.
Na hapa wa kwanza kuwekwa kwenye mizani alikuwa mkurugenzi mkuu wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia, na huku ikibainika kwamba baadhi ya walimu wamekuwa wakishiriki mahusiano na wanafunzi, mwajiri huyu wa walimu alifichua hatua zilizochukuliwa dhidi ya wakufunzi kama hawa.
During the period of 2010 to 2018, the Commission interdicted and dismissed or removed from the register of teachers a total of 1,077 teachers who were of immoral behavior towards learners.
Katika idadi hiyo ya walimu waliopigwa kalamu kwa kushiriki ngono na wanafunzi wao, kaunti ya Kakamega ilikuwa na idadi kubwa zaidi, huku walimu 88 wakiachishwa kazi. Kaunti za Kisii, Homa Bay na Kitui zilifuata kwa karibu, huku walimu 61, 60 na 53 mtawalia wakisimamishwa kazi. Aidha, chama cha walimu nchini kupitia naibu katibu mkuu wake Hesbon Otieno kiliwasilisha mapendekezo yao, wazazi na jamii kwa jumla wakitakiwa kujukumika katika kumaliza uozo huo. Imebainika kwamba watoto wavulana pia wamekuwa wakinyanyaswa na kudhulumiwa kimapenzi pasi na kuangaziwa. Kwa upande wa pili, wawakilishi wa makanisa na misikiti waliofika katika kamati hii walipinga pendekezo la kusambazwa kwa mipira ya kondomu na dawa za kuzuia mimba, yani contraceptives. Na huku ikibainika kwamba mtoto mvulana pia amekuwa akidhulumiwa kimapenzi, kamati ya elimu katika seneti sasa inataka hatua kabambe kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba mimba za mapema zimefutiliwa mbali kote nchini. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.